Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na ujub, ulazima wa kulli mahar, kwa kutoa mahari yote. Tukasema kwamba miongoni mwa sababu zinazosababisha mwanamume kutoa mahari yote ni ad-dukhul al-haqiqi, ni kumwingilia ukweli kabisa. Ikitokea hivyo, basi hakuna kitakachoanguka katika mahari kabisa kabisa. Na tukataja kinachothibitisha kwamba jambo la kwanza ni kuwepo kwa hii dukhul. Jambo la pili, alkhulwatu as-sahiha, ni kukaa upweke uliokuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo atakayemuoa mwanamke kisha akakaa naye upweke peke yao, fa ughlika alaiha albab, mlango ukafungwa wakawako peke yao kwenye majlis au sehemu yote ile, au arkha sitran, au pazia likashushwa ikawa hakuna kinachoendelea kinajulikana, basi lazimahu laha as-sadaq, atalazimika kupewa mahari na kukaa idda. Akija kusema mwanamke na kuthibitisha lam yamassani, hakunigusa, kwa maana kwamba hakuniingilia, sadaqat fiha fima laha, atasadikisha na itakubalika. Lakini wala tusaddiq fima lillahi alaiha min al-idda, lakini katika swala la idda hatuwezi kumkubalia wala kukubalia madai yake. Naam. Wa idha taqarrara zawjan, na watakapokiri wanandoa wawili kwamba hakuna kilichotokea katika kuingiliana, basi hapo fala yajibu almahar, basi mahari haitolazimika kwa kukaa kwao upweke tu. Wa idha da'at zawjati dukhul, na atakapodai kwa mwanamke imetokezea dukhul, kuingiliana, fa inna alhakim, hapo tena kiongozi kadhi atahukumu kwamba apewe mahari yote, na vile vile juu ya mwanamme kutekeleza hukumu hiyo. Naam. Swala jingine la kupewa mahari yote au sababu nyingine ni almaut, kufa mmoja wao, na hii inathibitisha mahari kuwepo. Ni sawa mata huwa zawj, kafa mwanamme au aliyekufa ni mwanamke. Idh ba'da almaut, kwani baada ya kufariki kuna jambo hutokezea firqa, kufarikiana baina yao, na hapo tena kuna swala mazima la upande wa mume, tansifu almahar, mahari yanatoka nusu, au ikiwa ni upande wa mwanamke tasqutuhu, anaweza akaliangusha na kusameh. Kwa hivyo hiyo ni haki inabaki, istiqrar jami'u almahar, lakini mahari yanabakia yote katika dhima ya mume. Atakapofariki, akhadhat, mwanamke atachukua mahari yote, in kana kulluhu baqiyan, ikiwa mahari yote yamebakia, basi atachukua mahari yote. Wa akhadhat albaqi, na ikiwa kuna mabaki ya mahari atachukua, ikiwa kachukua chochote kabla yake. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini sasa ikiwa mwanamke ndio alifariki, watachukua warithi wake mahari yote ya huyo mume, in lam yakun qad qabadaha shay, ikiwa hakuna uthibitisho kwamba hakuchukua mahari chochote.
Wa akhadhu albaqi, na watachukua mahari yaliyobakia ikiwa akachukua huyu mwanamke chochote kabla ya hapo. Kwa hivyo ala kuli hali, hivyo ndivyo inavyokuwa katika sheria ya Kiislamu. Baadaye tena kuna swala la mirathi. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, kifo kinathibitisha kwamba mahari bado yapo na yanathibiti hata iwe vipi, bado atakuwa anapaswa mwanamume kutoa mahari yote kabisa. Wallahu a'lamu wa ahkam.